Leo ni international. Geukia kitu kiambie tiki sana. Kama kawaida sitaki kuangusha timu yetu. I will do English. Let's do this. Si ndio? Africa, welcome to Africa Love Festival 3. Mpatie high five. Leo naongea Kiingereza. Africa Love Festival 3 is circumvented in a sycophantic epitome, attenuated and insinuated to the lacuna of mandrinks and some mayengs. Watu wa Kayole, niongeze volume. Niongeze volume. Sababu najua Mlambezi mmejaa, wacha nipeke jen bao kwa Kiswahili. Turudini home, mko poa lakini. Mimi hakuna kitu naogopa kama Kiingereza hii dunia. Kiingereza ni kama suti. Kama hauna pesa, wachana nazo kabisa. Hizo ni mfano mwingine ni kama tu simu online na usingizi. Kuna best yangu amelala juzi, anaotaota usingizi, ana chat, oh, ana chat, anakalala kabisa. Kesho yake aliamka akapata aliorder jeneza online. Sasa ako kwa paybill number, ako karibu kufuliza. Kiingereza na suti, kama huna pesa wachana nazo. Sijui jua bona vumbi inajuagaje mtu ana pesa. Ushaona mtu ako na pesa ako na vumbi? Wachana foundation, vumbi. Hakuna, hautaipata vumbi. Inakuanga tu imetulia kwa barabara hivi. Safara fulani Kayole Dandora, anatoka kwa nyumba zinaitana, twende, ndo huyu, ndo huyu. Unatoka kwa nyumba umevaa white vizuri, una trek kwa njia. By the time unafika mahali unaenda, umevaa uniform ya harusi ya Waiguru. Nani aliiona? Ile ya brown. Vumbi, msoto hivi, suti, Kiingereza, washia wadozi. Umetembea vumbi imejaa kwa mwili yako yote. Mtu akikuangalia ulikuwa unatembea barabara ya vumbi. Mtu akikusalimia unaamua kumjibu kirami. Kirami, achana na Kiingereza kabisa. Ndio maana nimeachana nayo hapa tata saa hii. Anko, ndio ujue Kiingereza isaidii. Monday ni end month, enda ulipe rent nayo. Enda ulipe rent nayo. Landlord akuje, abishe. Umpatie sycophantic epitome. Na utajua hiyo ni past tense. Kwanza landlord wako akuwe karao. Nani ashaishi kwa nyumba ya landlord karao? Ukitaka kujua maisha ya Nairobi ni ngori, usikawahi jipata kwa plot yenye landlord ni karao. Landlord wengine unaweza cheza na wao, upitishe mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unaishi kwa plot ya karao, unapitisha miezi 3 bila kulipa. Unarudi kwa nyumba unapata alifunga na pingu. Unapata kanyumba kako kako hapo hivyo kwa under house arrest. Masofa set zimegeuka maabusu. Sisi true story tushaishi ploti hapa Ngara na karao. Hakuna kitu mbaya kama kuishi kwa ploti na askari. Hapa kuna maaskari. Niongeze volume. Niongeze volume. Karao ashaitesa best yetu. Kwanza kuna profession fulani haziwezi meet kwa ploti. Dereva na karao hawezi meet kwa ploti. Ploti tunaanika nguo kwa clothesline moja. Dereva akakimbia vizuri Monday asubuhi, akadunga nguo zake vizuri, akaenda job, akakalia matatu pale Koja. Saa 1 hakuna mtu anaingia, saa 2 hakuna mtu anaingia, saa 4 hakuna mtu anaingia, hadi makanga wake. Kumbe ngurusumu ilivaa top ya base commander. Watu wanadhani gari ilishikwa. Kuishi na karao, wachana nayo kabisa. Karao mwenye tulikuwa tunaishi na yeye, kitu ilikuwa inatusaidia ni moja. Tulikuwa na uhusiano mzuri juu tulikuwa tunamsaidia kuwasha jiko. Karao traffic hawezi washa jiko, anajisahau wingi. Huyo alikuwa anakuja anaweka makaa vizuri kwa jiko, anapiga kiberiti, kupepeta. Jiko inageuka roundabout. Anasahau yuko kazi, anaanza kupepeta hivi. Badala ya jiko kuwaka, inatoa indicator. Kuishi na karao. Wa. Anyway, welcome to Africa Love Festival 3. Kuna majamaa wako hapa nyuma, tumekuwa tukitangatanga na wao huku. Wa kutoka kuna mmoja wa Tanzania, Kuna mmoja wa Uganda, wawili wa Uganda, kuna mwingine wa UK lakini alikuja na gari. Kuna mwingine nilikuwa nauliza anko, si angetuletea tu macomedians wawili, mmoja wa kutoka Senegal na mwingine wa kutoka Algeria. Tulipize kisasi. Kitu alitufanyia AFCON. Unakumbuka? Comedian anko angeleta comedian wa Senegal. Kwanza Senegal ilicharaza sisi wote. Kenya, Tanzania, Uganda. Tumepigwa picha pale nyuma hivi na kina Salvador. Tukapost Instagram, watu wanadhani ni matanga ya AFCON. Kenya, Tanzania, Uganda tulitolewa mapema. Wakileta tu Senegal na Algeria. Comedian akuja asimame hapa, mimi ningekuwa hapa kwa crowd. Anapiga joke na itona kichwa. Anapiga joke na itona kichwa. Hawezi tufanyia kitu kama hiyo. Unajua walituaibisha wewe. Mpaka hata Nkusi huyu wa huku Rwanda anatuchekelea. Ili hata wao hawakuparticipate. Si ni ukweli? Rwanda hata hakunanga football club. Watachezea wapi? Na nchi yao ni uwanja. Watachezea wapi? Rwanda ni kadogo, unachenga unafunga Burundi. Ni kadogo ka nchi. Hawezi. In fact hata huko nasikia hawajui football. Hata TV hazionyeshanagi mpira. Ukitaka kuwatch ball unatia bibi yako mimba. Una watch. Una watch free subscription 9 months. Huko ni Rwanda. Wako hapa hao wasee wangu wazito, mafiringi poa sana wakikam. Lakini wengine wao si international. Jokes zao ndio international. Mtu kama Salvador alikuja na Mbukinya. Kwao ni pale Ombokolo. Mnajua pale Ombokolo? Hapo kando ya map ya Kenya. Nasemanga map ya Kenya tu, hivyo ndo nimeambia Salvador. Wale walikuwa wanachora, kuna mahali hapa hivi Lake Victoria walikuwa inspired na Vera Sidika. Hapa hivi. Wakalenga hivi kidogo, wangekuwa inspired kama ule jamaa alitengeneza KICC hapa, straight, strong. Wangekuwa inspired hivyo, wachape straight. Museveni angekuwa na huduma namba saa hii. Museveni angekuwa hapa na sisi na huduma namba. Angekuwa amekatalia kwa kiti. Jamaa president wa Afrika wanapenda sana kukatalia kiti. Wakiingia wanakaa hapo. Lakini nimekaa nikijiuliza hizo vitu nikakuja kujua mbona. Ushaona map ya Afrika vizuri? Ushaiangalia vizuri? Hebu ishike uigeuze hivi. Uone itatengeneza nini? Sofa set, kiti ya kukalia. Ndio maana wakikalia hawatoki. Ndio hii. Hizi ni kiti. Hizi ni kiti. Naomba sisi kama Waafrika hapa hivi tuungane, tuache utoto, hata tukue United States of Africa kama America, United Kingdom hivyo. Halafu tuchague president mmoja, baba hapa. Si ni kweli? Baba akuwe the president of what? Ako hapa amekalia kiti. Ako hapa hivi amekalia Nigeria. Ameegemea Angola. Alafu anatumia Madagascar kama remote ya kucontrol western countries. Watu wataumia tena hapa kwa hii map. Ni wale wetu nataka kulipiza kisasi. Senegal. Hawa na harufu ya socks. Geukia kitu kiambie Tricky sana. Yes, lakini yeah, this is Kenya, tuko mbele. Ndio maana tunafaa tu produce president of Africa. Nilikuwa naambia hao majamaa hapa, kila kitu yetu sasa iko mbele, iko updated. Pesa mpya. Shida ni msoto ni ile ile. Nasikia wanazungumza, oh, tuweke picha ya nani, tuweke ya nini. Hata waweke picha ya mtu haisaidii. Kitu inaweza saidia maybe wachukue noti ya 50 waweke picha ya noti ya dhao. Ndio isaidie at least. Tuko updated sahi. Kama sahi hata language tunatumia, chemical formula za vitu zimechange.
Naambia Salvador tukipiga raundi mtaani asikie nimeitisha vikombe mbili za sodium red meat 4 oxide solution, ajue ni supu. Tumalizane. Tuko updated kabisa. Naambia koi mzungu wa Tanzania aache Kiswahili yao sanifu huko. Kiswahili yetu imevuka mpaka kwa mwendo wa aste aste, ikakuwa Kiswahili ambayo imejifunza. Kiswahili iko na sifa. Hata saa hii najua kila mtu anajua mihadarati ngeli yake imechange. Mihadarati saa hii Kenya iko katika ngeli mbili. Inategemea uko wapi. Kama unatumia iko katika ngeli ya, kwa wale ambao hawatumii kama sisi iko katika ngeli ya pili, V V. Mfano katika sentensi, V vijana, V vijana. Mara ya mwisho mzungu, V vijana. Hapo mzungu anashangaa V V inatoka wapi? Mzungu, V V ni kivumishi kihadarati. Asanteni sana Nairobi, I love you.